Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
Usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje?
Don't say that.
No, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Ai.
Na Robert tusubane. Mimi nafikiria kwamba shuka tu, tutatafuta basi kiburi. Enda tafuta hicho kiburi huko.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. If it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe or like this video, una comment, halafu una share. So guys, as you can see, this is the place tuko, si place new. It's a place mnaijua. And the reason why tuko hapa hivi ni because vitu zimechange. But because of that, tuko hapa hivi. So stay tuned. There's something I want to tell you na niwaambie mbona Roba ametuita hapa hivi na tutajua lipi la kufanya. Masai, mambo vipi? Salimiana pale.
Salama sana. Niko fresh barida. Unajua tunajaribu kuweka kila kitu sambamba, tuweke kila kitu sawa, na wakati unapotuona tuko na Roba mahali kama hii, na sababu tu ni sababu moja kuhakikisha kwamba Roba anapata haki. Hiyo ndio jambo la msingi sana inatuleta pande hii, na tunajaribu kadri ya uwezo wetu tuone kwamba Roba amepata usaidizi. Sasa tuko hapa nataka tumuulize mambo moja mbili, tuone mambo imefika namna gani, atueleze, alafu in case of anything tutawajulisha na tutaweka wazi kwamba hii imefanyika, hii imefanyika, hii imefanyika, basi na haki itendeke ama aje?
Yes. Roba, yaje?
Yes. Niko fiti.
Umeniita hapa hivi, unaweza niambia the reason ambayo umetuita hapa hivi?
The reason why nimekuita ni tulikuwa na shida na bro juu alikuwa anataka ni warudishie wakuwe sawa. Na hata after tushaongea na daktari na tumemaliza mambo yote, bado hanishikii simu. Sasa nilikuwa nataka maybe wewe ujaribu kuongea na yeye tuweze kuelewa, manake shida yenye tulikuwa nayo ni ati alikuwa anataka wale waache kukwamana. Na hayo yote after tushamaliza bado hanielewi. Maybe unisaidie hapo.
Bado amehold vitu zako hataki kukupa.
Yes. Hata hizo madocuments zote hatupatani na yeye yani. Yes.
Unaweza nisaidia simu director niweze kumpigia nijue the issue ni gani. So guys, hiyo ni mbaya sana because we already talked about that. Imelock hii, niwekee password. That's so bad. Haifai hivyo. Kufanyia mtu hivyo sio vizuri hata kidogo. So it's upon time we pigie. We know like kunaenda aje. Sasa mbona kufanyia hivyo?
Hata sielewi sasa
Eh? Why?
sielewi. Maybe tukisikia pande yake tutaweza kujua shida ni gani.
Hiyo kama yeye ataichukua.
Hello.
Hello Njogu.
Yes.
Hali vipi?
Hali mzuri.
Roba anasema anataka kukupigia simu au uchukue simu yake.
Ah, mimi sitaki hizo stori za Roba. Roba amefanya nichukiwe na kila mtu kwa familia. Unajua mimi ndiye nilisaidia Roba mpaka kwenda ng'ambo. Mimi sitaki stori za Roba kabisa.
Sasa unajua you already said kwamba ulikuwa unataka Roba wakuamwanishe, si ndio? Wasikwamane, si ndio?
Ehe.
Sasa vitu zake mbona hutaki kumpa?
Nimesema mimi sitaki stori zake, akae peke yake. Si nilimwambia
Okay. Okay, it's okay, it's okay hutaki story zake, but mbona usimpe basi vitu zake na document zake?
mimi nimesema sitaki hata kumuona karibu na mimi, just that.
Okay, kumuona sio vibaya, vitu zake atapata vipi?
Hakuna vitu anapata, akae tu hivyo, anajionyesha hiyo, anaonyesha yeye ako na kiburi, hicho kiburi chake kimsaidie.
Sasa niulize kiburi kipi ameonyesha kusema tu kweli? He is very innocent.
Hapana, mimi
Hakuna kiburi chochote ameonyesha mahali.
angalia hivi Levyne.
Aha.
Tumejaribu kabisa kabisa kusaidia huyu mtu. Wewe uliingililia hii kitu na ukweli tumejaribu kusaidia kabisa, lakini huyu mtu anajifanya
Wapi? Okay, ndo nauliza umejaribu kumsaidia kivipi?
Robert tunamwambia tu vizuri tu, hata kama pesa yake imeenda, pesa sio mwisho.
Okay, ni kipi hajafanya?
Mimi sitaki kumuona tu na macho yangu.
Okay, hutaki kumuona. Si umpe basi documents zake na vitu zake na nguo. Unataka akae tu the same same hivi, atachange vipi?
Mimi sitaki kusikia anything, kusikia kitu yake.
Hebu ongea na yeye.
Hebu ni
Ongea na yeye hapa.
wewe, mimi
We bro.
Ongea na yeye.
sitaki kuongea. Hapana, mimi sitaki.
Sasa ulikuwa na uliniambia ni watoanishe, nishawatoanisha na
Anakata simu. Acha nimpigie. Hiyo ni mbaya sana. That's not a good way to do things. Ama pia yako kwa deal.
mimi hata nimechanganyikiwa.
Huyu yuko kwa deal because the way he is reacting, he's not reacting in a good way. It's so abnormal.
Hello.
Hello Njogu.
Nimesema hakuna kitu naongea na wao kama hajawalirelease.
Ongea na yeye kwanza, ongea na yeye kwanza, ongea na yeye kwanza. Ongea na yeye.
Ndio na bro,
Ongea na.
Sema.
nakwambiaje? Ulikuwa umeniambia, uliniambia unataka niwatoanishe. Sasa hapa
Hiyo hata haina haja mdunge simu tena. Kama na
Acha nimpigie mara moja.
Your call will be connected shortly. You have up to 25 shillings of Okoa Chap Chap.
Jamani, director amesota.
director una hela. Director msema hauna credit.
Jamani. Hello. Gari simu.
sasa sielewi shida yake ni gani.
Usijali bro, everything itakuwa poa. Mimi niko hapa hivi na ninaensure kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa asiposhika tutafanya vipi?
Nitajaribu kuongea naye.
The person you have called did not answer.
Kwa sasa hapo sasa tutasema kesa, hey, nashinda venye naweza iweka, lakini
Mimi shikia hapa hivi kidogo. Chini kama kuna namba nyingine director kunayo nijaribu kufanya nini? Kumpigia nyingine different. Mimi lazima niongee naye. Sitaki ku give up.
Tutang'ang'ana sana. Tutatwangana, tutapigana mpaka mahali tutaona basi tumefika mwisho, ndio sasa tuachilie maneno. Lakini kwa sahii hatuwezi sema tuo namna gani, hapana. Tutasukumana nayo mpaka mwisho.
Niwekee password.
Tuhakikishe ya kwamba kila jambo limeonekana na Roba amepata mambo yake, amepata pesa,
Ndio furaha yangu.
Hii kitu imeweza kuniuma kichwa by the way.
amepata mtoto. Yeah. Tutasukumana nayo mpaka mwisho. Yes.
Mimi na siwezi, I can't give up because this guy is so innocent. Hakuna kitu chochote hajafanya chenye hawajamwambia afanye. Ama nitafute wazazi.
So unajua shida ni yeye ndiye ako na njia ya wazazi.
I can try my best. I know what I can do.
Najua hata ukisema utafute wazazi na pia unasikia wazazi wako against. Unajua
Wazazi wanaweza kuwa against Roba.
so unasikia wazazi pia wanasema wako against Roba sababu wanasema Roba kwa panga.
Nyamazeni kidogo. Hello. Ni Levyne bado. Nimetumia namba nyingine.
Okay, sema Levyne.
Okay, what I can say bro, what you're doing to Roba is not good. What I can say, kama you feel like kumuona yeye, mletee vitu zake tafadhali.
Sasa hebu nikuulize Levi. Mimi ni waste time yangu na mtu mwenye hanisikizi.
Nini hajakusikiza bro? Kusema tu kweli, nini hajakusikiza? Amefanya kitu ambacho hakuwa akifanye because of you.
Nilisema
Do you know those guys walikuwa nafaa wakuwe held hivyo wampatie pesa yake, but because of you ameamua akatoanisha because of you.
oh, amewatoanisha.
Bro, wacha kujifanya haujui. Alikuandikia hadi message na ukakataa kupick after that. So no need of kujifanya hivyo. Mletee documents zake tafadhali.
Okay, nitakuja.
Eh?
Nitakuja.
Utakuja saa hii ama saa ngapi?
Aha, labda nikuje jioni. Ni wapi?
Hapana. Bro, tafadhali fanya hivi.
Ako wapi? Mko wapi?
Tuko tu the same same place.
Mko wapi?
Wale wasee tumeenda kuwatafuta huko ambao walisema watatupatia pesa by within 12 hours tumepata hakuna.
Eh.
Nyumba iko hivyo, nyumba imefungwa.
Aha.
So bro, kindly kuja hapa tunakusubiri.
Aha. Sawa, nitakuja.
Sio utakuja, unakuja tafadhali. Heshima ni ya kitu ya muhimu. This is your brother na sitaki uendelee kumsumbua the way unamsumbua hivyo. Mlete tu vitu zake. Kama hutaki kumuona, mletee vitu zake tafadhali.
Sawa.
Haya. So, Roba, tumsubiri hapa. Sawa?
Haina shida, haina shida.
Najua kitu imekuuma because your brother hafai kufanya kitu kama hiyo. Unasikia sasa anasema kwamba hataki story zako.
Nimesikia yote.
So, oh bro, wacha alete vitu zako kwanza, kurudishia vitu zako, vitu zingine tutajua the way tutafanya next. Sawa? God yuko na atakupigania in everything.
Haina shida. Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Yes. So guys, what I can say ni kwamba wacha tuweze kumsubiri afika hapa. And the moment anafika hapa, hii nyumba imefungwa. So wacha tungoje akuje and tujue vile tutafanya. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, achilia comment zako hapo hivyo chini. Roba anapitia pia, ajue on how you'll advise him. Na ukiam advise hapo tutajua lipi la kufanya. So guys, thank you so much, stay tuned. Wacha tumngoje afika hapa hivi tujue ni lipi la kufanya. So guys, thank you so much.